Ni siku yenye sikukuu mbili kitaifa. Siku ya kwanza kitaifa ni nane nane, na niseme hongera kwako mkulima kwa mavuno ya mwaka mzima, na sherehekea vyema siku ya nane nane. Happy nane nane day, happy double eight kwa siku ya leo. Lakini sikukuu nyingine ni sikukuu ya siku ya dabi ya Kariakoo. Watani wa jadi Simba na Yanga wanakwenda kuzichana nyasi za dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ngao ya jamii ambao unakwenda kukutanisha miamba hii, miamba ambayo inakwenda kukutana siku ya leo baada ya kufanya sajili za maana, kila mmoja akiamini amefanya sajili vyema na maingizo mapya ambayo yameshamiri katika vikosi vyao, na kila mmoja anaamini leo hii anakwenda kutumia vyema silaha zake zilizojaa risasi miguuni kwa uzuri kabisa. Nini kitatokea na kunako katika dimba hii majira ya saa 1 za jioni? Lakini ladha nyingine ambayo inakwenda kunogesha mchezo huu ni kutokana na rekodi za hivi karibuni, ambapo mmoja wapo amechezea kichapo mara mbili mfululizo pale ambapo alikutana katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, Simba akiruhusu bao 7, jumla ya bao 7 kutoka kwa mtani wake akifunga michezo miwili mfululizo. Lakini katika ngao ya jamii Yanga anaingia na kumbukumbu ya kupoteza kwa mikwaju ya penalty pale jijini Tanga mnako msimu uliopita, ambapo Simba walitoa taji hili la ngao ya jamii, na hii inakuwa ni mara ya 4 mfululizo kwao kwa miaka hivi karibuni kukutana katika ngao ya jamii, na Yanga amefaidika mara tatu katika hizo mara 4 ambazo wamekutana. Sasa leo nini ambacho kinakwenda kutokea ni jambo ambalo la kwenda kusubiri. Lakini sababu nyingine ni kutokana na vikosi ambavyo vimesajiliwa na timu ambazo zimesajili kwa upande wake, Simba ikiwa imeingiza wachezaji wapya lukuki kwelikweli ambao wameshamiri katika kikosi chao. Hali hiyo inafanya kujiamini zaidi na kuamini kwamba leo watakwenda kuwa na mchezo bora zaidi. Yanga nao wakiwa na maingizo mapya, lakini pia wakiamini ubora ambao wamekuwa nao katika misimu mitatu yote iliyopita wataendelea nao siku ya leo. Mchezo unakwenda kuashiria kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024 2025. Na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuuza update zote na taarifa zote ambazo zinajiri kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni top scorer Red Footer, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Jovin Machere, moja kwa moja hapa kabisa kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Zaidi ya Watanzania 60,000 kutoka katika maeneo tofauti tofauti wanatarajiwa kuzama katika dimba hili, lakini macho zaidi ya milioni 60 kutoka ndani na nje ya Tanzania nayo yanakwenda kushuhudia mchezo huu kupitia runinga, lakini pia kupitia mbashara moja kwa moja, lakini kuingia masikio mengine yatasikiliza kupitia redio tofauti tofauti. Yote hii inaashiria kwamba hii ni sikukuu na hii ni dabi ya Kariakoo, sikukuu ambayo imefana kweli kweli, na mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani na milango na mageti yote yapo wazi, na wengine wanaendelea kukata tiketi, lakini wengine wanaendelea kuingia uwanjani kwa sababu mageti tayari yako wazi kabisa. Hali hii inaashiria kwamba uwanja utakwenda kufurika na mashabiki watajaa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa zuri kabisa. Kaa karibu nasi upate update zote kutokea hapa.
Wewe sio shabiki. Tulia kijana, tulia, tulia. Mbona hamna watu? Tuwahoji. Wapiga maneno hawa. Piga maneno na.